Huenda tulikuwa bado hatujajua Zuchu ni nani, na kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tunazidi kujua Zuchu ni mwanamke wa aina gani kutokana na vitu mbalimbali ambavyo ameanza kuvifanya. Kuna jambo ambalo Zuchu amempatia na kuna neno ambalo Zuchu amempatia mpenzi mpya wa Diamond Platnumz wa sasa hivi, hadi watu wengi wanajiuliza huyu ni Zuchu ndiye ambaye ameandika haya maneno au kuna mtu amemsaidia. Kupitia Snapchat ya Zuchu kuna jambo ambalo amelifanya na watu wengi wanasema Zuchu usiendelee kuwa hivi kwa sababu sisi tunakupenda Zuchu kwa sababu ya utulivu wako na vitu kama hivyo. Of course ukiwa mwanamke wa Diamond Platnumz au ukiwa katika mahusiano na Diamond Platnumz itabidi ukubali mambo mawili. Kwanza kabisa itabidi ukubali kupotezea maneno ya mashabiki au ukubali kupambana na mashabiki. Na kiukweli kabisa hapa kuna Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa, wao walijitahidi sana kupambana. Ilikuwa ni ngumu sana kumfesi Hamisa au kumfesi Zari the Boss Lady kwa maneno makali kwa sababu wawili hao walikuwa wanarudisha maneno hapo hapo. Lakini kwa Tanasha pamoja na Zuchu ni watu ambao kiukweli wastaarabu, wapole, na ni ngumu sana kukuta Zuchu anatukanana na shabiki au Zuchu anatukanana na mke mwenza au mpenzi mwenza ambaye Diamond Platnumz ameshawahi kudate naye siku za nyuma. Hilo ndio jambo ambalo mara kwa mara huwa tunamsifia sana Zuchu, na enzi zile ambazo Diamond Platnumz alikuwa anatoka na Tanasha pia tulikuwa tunamsifia sana Tanasha Donna kwa sababu hata siku moja hatujawahi kukutana na posti au maneno makali kutoka kwa Tanasha Donna akimtupia mke mwenza, akimtupia mwanamke ambaye Diamond Platnumz amedate naye. Lakini Zuchu ameshindwa kuvumilia. Na hii yote Zuchu ameanza kuandika maneno haya baada tu ya Diamond Platnumz kumwambia bwana, sasa hivi hatuwezi kuwa mtu na mpenzi wake, tutakuwa kama dada pamoja na kaka. Sasa Zuchu anaanza kumtumia maneno haya mpenzi mpya wa Diamond Platnumz ambaye mpaka sasa hivi mimi na wewe hatujui ni nani, lakini Zuchu anaandika haya maneno, huenda anajua mpenzi wa Diamond Platnumz wa sasa hivi ni nani. Kuna post ambayo Zuchu ameposti Snapchat, na hapa chini kwenye caption ameandika maneno yafuatayo. Amesema, mimi ni kipenzi cha mpenzi wako. Kwamba kwa mfano leo hii kama Diamond Platnumz ana mpenzi mpya, Zuchu anampa taarifa kwamba Diamond Platnumz bado anaendelea kumpenda Zuchu hata kama ana mpenzi mwingine, lakini mawazo pamoja na akili yote ya Diamond Platnumz ipo kwa Zuchu. Ndio maana Zuchu hapa amesema kwamba mimi ni kipenzi cha mpenzi wako. Anamwambia mpenzi mpya wa Diamond Platnumz kwamba yeye ni kipenzi cha Diamond Platnumz, kwamba Zuchu ni kipenzi cha Diamond Platnumz hata kama wameachana, lakini ataendelea kuwa kipenzi cha Diamond Platnumz. Hayo ndio maneno ambayo Zuchu ameona ni bora aweze kufunguka na kumweka wazi mpenzi mpya wa Diamond Platnumz kwamba kae chini na atambue kwamba siku zote Zuchu atakuwa ni kipenzi cha Diamond Platnumz. Sasa sisi siku zote tulihisi kwamba Hamisa ndio kipenzi cha Diamond Platnumz, lakini Zuchu leo hii anathibitisha rasmi kabisa kwamba yeye ndio kipenzi cha Diamond Platnumz. Hii comment imechukuliwa kivingine kabisa. Watu wengi wanasema Zuchu acha maneno kwa sababu sisi tulikupenda mwanzoni kabisa kutokana na utulivu wako na vitu kama hivyo. Huenda ungeendelea kuwa mtulivu hivi hivi basi huenda mngefika mbali na Diamond Platnumz, lakini this time unaonekana na wewe umeshaanza Uswahili, unaonekana na wewe umeshaanza maneno kama vile ambavyo Zari alivyokuwepo, lakini pia kama vile Hamisa alivyokuwepo. Hii inakuwa ipendezi. Kugombania mwanaume siku zote inakuwa si issue kwa sababu unazidi kumpa mwanaume aweze kukutambua ule upungufu wako uko wapi, mapungufu yako yapo wapi. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamshauri Zuchu na wanamwambia itabidi utulie, na kama Mungu alipanga wewe uweze kuendelea na Diamond Platnumz basi utaendelea, lakini si muda wa kujibishana maneno kama hayo ambayo Zuchu ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Snapchat. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kuniambia unachukuliaje msemo huu wa Zuchu na unamshauri nini Zuchu, na unahisi mpenzi wa Diamond Platnumz mpya ni nani ambaye anaumiza akili ya Zuchu? Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna story mbalimbali, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mpenzi mpya wa Diamond Platnumz sasa hivi ni Tanasha Donna, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hapana, kuna huyu dada ambaye mara kwa mara huwa anashinda sana na Esma Platnumz. Ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Esma utakutana na picha mbalimbali za huyu mwanadada mrembo kabisa, na ndivyo watu wanahisi huyu dada ndiye mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, na huu ujumbe umfikie popote pale alipo. Asante sana kwa kutazama habari hii, nikushukuru sana na nikutakie siku njema.